فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kwa nini Mwenyezi Mungu anatumia ibara za wingi wakati yeye ni mmoja? Mfano, hakika sisi. Aljawab, Allah subhanahu wa ta'ala wahidun la sharika lahu fardun samadun. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mmoja tena mpweke ambaye hana mfanano wake chochote, yeye ndiye mtegemewa. Na ama kutumia ibara yenye maana ya wingi katika dhahiri yake, ile ni dhahiri tu katika lafudhi au katika tamko, lakini katika maana inakusudiwa ni mmoja. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala idha azzama nafsahu fa innahu yasta'milu dhamira al-jam'i fi mahalli al-ifradi libayani 'azamatihi faqat la ta'addudihi. Mwenyezi Mungu anapotaja utukufu wake na kuusifu ule utukufu wake na uwezo wake, basi hutumia matamshi yenye maana au yenye sura kama ya wingi, lakini katika maana ya umoja, isipokuwa tu matamshi yale katika lugha ya Kiarabu yanatumika kwa maana ya kudhihirisha ule utukufu wake na ukubwa wake. Katika lugha ya Kiarabu kuna khasaisul alfadhi, sifa za matamshi. Anaweza akatajwa mmoja katika sura ya wingi kubainishwa tu ukubwa au umuhimu wake. Mmoja katika hayo Nabiiullah Ibrahim ni mtu mmoja, lakini katika Qur'ani tukufu ameitwa kuwa ni umma. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan, hakika Ibrahim alikuwa ni umma. Na bila shaka mtu mmoja hawi umma, lakini kwa wingi wa amali zake, ukubwa wa ikhlasu yake na tauhidi yake, akaitwa kuwa yeye ni umma. Na vile vile mfano zimekuja aya katika kutaja wingi, lakini maana yake ni mmoja, kwa sababu ya hatari ya jambo lilokuwa limefanyika kwa yule mtu mmoja la kufarakanisha kundi la watu na kusababisha kukosekana umoja wao. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya inahusu vita maalumu ambavyo vilitokezea, akawatia hofu mtu mmoja, wakaogopa baadhi yao, wakarudi, hawakuja vitani. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, kwamba yule ambaye alisema watu kuwaambia watu wengine kwamba hakika watu wamejikusanya kwa wingi sana, kwa hivyo ogopeni kwenda vitani. Wakarudi, lakini waliokuwa na imani wakatangulia mbele, hawakurudishwa na kauli ya huyo mtu. Kwa hivyo yule aliyesema kuambia watu kwamba watu kule ni wengi na ni vita vikubwa, ogopeni msiende, alikuwa ni mtu mmoja tu akiitwa Nuaim ibn Mas'ud, katika riwaya imekuja hivyo. Kwa hivyo kwa sababu yeye alikuwa ni sababu ya kuwatisha watu na kuwarejesha kundi la watu, akaitwa Annas, hali ya kuwa yeye si watu, ni mtu mmoja tu, kaitwa watu kutokana na sifa aliyokuwa ameifanya ya kurejesha kundi la watu kubwa mno, kana kwamba fitna hiyo imefanyika na watu wengi sana ili kuwaathiri warudi, kumbe ilikuwa ni kauli ya mtu mmoja. Na mfano hayo pia Qur'an zimekuja aya nyingi katika mfano kama huo, mfano inna anzalnahu, inna a'tainaka, inna fatahna laka, inna auhaina ilaika, na mfano wa hayo katika Qur'ani ni mwingi sana. Lengo lake ni kubainisha utukufu wake na wala si wingi wa idadi, na hiyo inajuzu katika balagha ya lugha ya Kiarabu, hata katika lugha ya Kiswahili pia hutumika kwamba sisi tumefanya hivi, wakati anazungumza ni mmoja. Mfano rais wa nchi akasema kwamba sisi tumefanya, lakini je, wamefanya wote? Bila shaka wamefanya mmoja pengine au baadhi ya watu tu. Hiyo ina maana lugha ya kuadhimisha na kutukuza tu hali ya yule msemaji au mkusudiwa katika ibara. Wallahu ta'ala a'lam.